Simba ya Tanzania, nahodha wake ni John Raphael Bocco. Timu hii imepita katika muktadha, imepita katika hatua tofauti tofauti. Mwaka 1938 ilipoanzishwa ilikuwa ikijulikana kwa jina la Association Sportive Berkane, kwa maana ya RS Berkane, na jina hilo lilidumu mpaka 1953 ilibadilishwa jina na kuitwa USM Berkane, na hapo ndivyo ambavyo ilikwenda na jina hilo moja kwa moja. Union Sportive Musmane iliitwa hivyo pia mwaka 1953, lakini ilibadilishwa tena jina mwaka 1966, ikaitwa US Berkane. 1971 ndiyo ilibadilishwa rasmi jina na kutumia jina hili la sasa ambalo wao wanajinasibu mashabiki wake wakijitukuza kwa maana halisi kabisa. Hii ni kaskazini, ni magharibi mwa bara la Afrika kwa wale wataalamu wa masuala ya kijiografia, ama kwa sisi tuliopata bahati ya kuzurura ama kuzunguka barani Afrika, hii ni moja kati ya nchi kipindi fulani inakuwa na baridi kali. Kabumbu imeanza, Simba wanatoa mashambulizi upande wa kaskazini kupeleka kusini, ilhali Berkane wanatoa mashambulizi kusini kupeleka kaskazini mwa dimba hili la manispaa ya mji wa Berkane, na wameanza taratibu. Hamza weka vizuri sasa, Nanji peleka mpira pembeni huko na gongo tena, unavutwa ule mpira taratibu nyuma huku, nahodha cheza tena mpira ule, Hamza umeanza nyuma huku, Nanji Lagme Nanji, Nanji kwenda mbele kule, lakini anajibiwa ule mpira unachezwa, unakwenda nje, utarushwa kuelekezwa katika lango la timu ya Simba. Ndio kwanza dakika ya kwanza hiyo, dakika ya kwanza hiyo inakwenda ya pili. Haya, weka tena, cheza mpira vizuri pembeni kule, anajaribu kupita, anacheza ule mpira unatolewa nje, ni kona, kona. Haya, pigwa mpira kuelekezwa. Florent Ibenge ni kocha mkuu huyu wa timu ya Berkane, anacheza kwa tahadhari kubwa, huku akikumbuka kumbukumbu mbaya kwa upande wake wakati akifundisha AS Vita. Acheza ule mpira kule, bado hatari katika lango la Simba, atolewa mpira ule nje, kwa ni kona nyingine ile. Joash Onyango anaondosha mpira ule, inapigwa kona kuelekezwa lango la timu ya Simba sasa. Haya, bado haijapigwa ile kona, bado haijapigwa ile kona. Pambana kweli kweli, wachezaji wakijaribu kusukumana sukumana. Mwamuzi anakwenda pale kutuliza Monkal. Pigwa tena kuna anacheza mpira kule, bado unagongwa, kunaondoshwa katika lango la timu ya Simba. Shark El Bahari peleka mpira vizuri moja kwa moja, anacheza goalkeeper Amin El Auda ananyanyua mpira mrefu mbele huku unajibiwa vizuri. Haya, katikati pale anagonga tena ngoma ile, jaribu kwenda, anapeleka mpira pembeni kule, Shadrack anapita kule sasa, anagongwa tena, ananyanyua mpira mrefu kule kule katika lango la timu ya Simba kule kule kule, goalkeeper Aishi Manula ananyaka mpira ule.
Aishi Salum Manula. Haya, shughuli ni pevu, dakika 3 zimekwisha ondoka, hakuna timu yoyote ilikwisha ona lango la mwenzake mpaka hivi sasa. Kanyaga anapoteza, unacheza ule mpira katikati ya dimba sasa, wanakwenda tena Berkane, cheza Inonga Baka, pigo ule mpira pembeni huko kwa mwingi unatoka, utarushwa kuelekezwa lango la timu ya Berkane. Lag Minaji.